Jacaranda
Kenya nzima wewe.
Kenya mzima. O, mimi pia nitagusia tu kidogo. Ukisikia venye rais alikuwa anaongea, kuna vitu ameguzia. Kitu ya kwanza amesema kwa nini watu wake wako Jacaranda, kwa sababu ya moja mbili tatu. Kitu ya kwanza amesema hakuna kazi. Tuko na watu wamesoma, tuko na watu wenye hakuna degree hapa Jacaranda, ni kazi wamekosa. Jacaranda tumekaribisha kila mtu, na ningependa kuambia William Samoei Ruto, inafaa saa zingine unakaa chini mahali umekaa, najua unajua Jacaranda iko, jiulize kwa nini wale vijana wanaongeaga. Ungekuwa mwanaume ungesema oh, watu wa Jacaranda nimechukua hata kama ni watu 30 nimepea kazi. I think sisi pia sisi kama watu wa Azimio, naongea kama mtu wa Azimio, sisi kama watu wa Azimio, ningependa kuambia watu wetu wa Azimio, watu wa Azimio, nyinyi ndio tunawatetea, tunatetea wanyonge, lakini hatuwezi tetea wanyonge kama sisi watu wetu hawana kazi. So ningependa tuko na magavana wetu wa Azimio, tuko na wabunge wetu wa Azimio, tuko na women rep wetu za Azimio, tuko na MCAs zetu za Azimio. Ningependa kuambia watu wetu wa Azimio, oh, mnajua Jacaranda iko na tunatetea watu. Hizi vitu yenye tunafanya wachache ndio wanaweza kitu tunafanya, wachache. Na mimi najua kitu yenye tunafanya, hata venye tunaongea, hata kuna wabunge wenye walichaguliwa wako bungeni sahi one year hajaongea kwa bunge,
Analala.
Wajaongea kwa bunge, lakini sisi kila mara, kila siku tunakuja kwa media kuongea ukweli, na wacha ukweli ibaki ni ukweli. Sahi juzi tu William Samoei alikuwa anataka kuuza KICC, sijasikia mtu ameongea. Ni sisi watu wa Jacaranda tumeongea. Unga ikuwa juu, wajaiongea, sisi ndo tunaongea. Na sisi wanaume tusikubali kutumika. Unasikia kuna haki ya watoto, kuna haki ya wamama, kuna haki ya wazee. Usisikie kuna haki ya kijana, hakuna. Haki yako ni sel. Sisi hatuna haki, na tunataka tuambie sisi haki yetu iko wapi? Haki ya wanaume, haki yetu iko wapi? Hata bibi yako kupige wewe utawekwa ndani, juu yake kuna haki yake, wewe huna haki. So sisi pia tunaenda kotini, tunataka haki ya vijana pia sisi tupewe haki yetu, na sio tafadhali, na sio tunabembeleza. Sasa hii gharama iko juu, maisha imepandia. Ulipigia Raila Amolo Odinga kura, unanunua unga 200. Ulipigia William Samoei Ruto kura, unanunua unga 200. Au kupiga kura unanunua unga 200. School fees ikipanda, ijapandia mtu wa UDA, ijapandia mtu wa Azimio, imepandia kila mtu.
Mwana Kenya.
Kitu ya kwanza, no maandamano. Hakuna maandamano tunaenda. Raila Amolo Odinga, watu wa UDA walisema si uchawi ni maombi. Wakatuambia president ni ndugu ya Yesu, ni toka nitoke. Tukasema bas, president ni ndugu ya Yesu, Wakenya watasikia vizuri. Vitu zikuwa chini, oh, Raila ni mchawi, anavaa sufuria kwa kichwa, Raila ni mzee. Vitu zikipanda, oh, Raila ni ndugu yangu, mratha wakwa baba, tuende maandamano. Kitu ya kwanza tunatoa order leo, tukipata mtu yoyote anauza dawa ya mende Nairobi, mtu anauza sindano Nairobi, mtu anauza wembe Nairobi, hatutakubali kitu kama hiyo. Maisha ni juu, kila mtu maisha imempatia. Na buni Ruto amekuwa kwa serikali 1 year.
Wakenya wanaumia.
Na wewe ni Omosh one hour.
Kila mtu anaumia. Watu wanaumia sana sana, watu wanaumia zaidi ni watu wa Kiambu. Na mimi naomba Mungu, Mungu ukiingia Kenya, Mungu, mimi huwa naamini hadi leo Mungu hayuko Kenya. Jukaa Mungu alikuwa Kenya. Tuliomba Mungu tupe Raila Amolo Odinga. Tulikuwa tunaomba. Sasa sijui katikati ya Mungu na Satani inafaa tuombe gani? Juu kitu unaomba Mungu akupei. Sijui Mungu wa kitambo sio Mungu wa siku hizi. Tuliambia Mungu sisi tunataka Raila Amolo Odinga. Baba alituambia akikuwa president kila mtu atapata 6000.
Kila mwezi.
6000. Ruto ametoa 6000 akala 500. Watu wakataa kulipa.
Kwa hiyo bado ako na deni yetu ya 4,500.
Asla. So tunataka kuambia William Samoei Ruto, kwa nini tulikataa kulipa Hustler Fund yenye tuchukua ya 500? Raila Amolo Odinga alituambia atatuletea 6000, which means we bado tunakudai 5500. Wewe ndio kuna deni yetu. Ulitupea 500 na Raila alisema ni 6000, which means uko na deni yetu
Bado tunadai yeye.
ya 55. Ni sisi tunakudai.
Tunadai yeye.
Juzi Raila alisema ni 6000 lakini aliibiwa. Lakini atatoa deposit ya 3000 kwa kila mtu. Na baba anasimama 2027, Raila ako kwa ballot. Upende usipende, baba ako kwa ballot. Na kama hutaki Raila asimame, hama Kenya. Wewe unasema Raila Amolo Odinga ni mzee. Na unasikia Raila ni mzee, sasa Oburu ni youth leader ya Kenya mzima. Wewe uko mahali unasema Raila Amolo Odinga ni mzee. Na unasikia Oburu mkubwa ya Raila Amolo Odinga ni youth leader. Which means Raila Amolo Odinga ni kijana, sio mzee.
Bado ni barubaru.
Na watu tunaomba Mungu kila siku, ugonjwa yoyote inaweza Raila Amolo Odinga, ugonjwa tumekubali sisi kama Wakenya, Mungu atugawie kidogo kidogo, lakini Raila Amolo Odinga asigonjeke.
Atupe hiyo ugonjwa.
Tumekubali kugonjeka, lakini atugawie ugonjwa inafaa iende kwa Raila Amolo Odinga. Na ya mwisho, Raila Amolo Odinga ni mtoto ya yatima. Raila na wazazi. Raila ana baba, Raila ana mama. Sisi tuone Raila Amolo Odinga huruma. Ikifika 2027 tulikuwa tumebaki na risasi moja. 2007 tulibaki na risasi moja. Hii risasi haikipata kitu. Ili miss. 2013 tulibaki na risasi moja. Hiyo risasi ikamiss, haikupata kitu. 2017 tulibaki na risasi moja. Ikamiss.
Ni ulimi ya Chebukati.
Hatukupata kitu.
Ni ulimi ya Chebukati.
2022 tulibaki na risasi moja.
Ni ulimi ya Chebukati.
Haikupata kitu. Lakini mimi najua in 2027 raundi tumejaza. Sasa tumejaza.
Sasa magazine.
Tumejaza.
Na inakuja.
Na mimi najua 2027 tuko na chance mzuri ya kuingia State House. So nimesikia Wakamba wanasema ati wametusupport mara ya tatu. Ningependa kuambia mandugu zetu, baba akisema ni Kalonzo Musyoka tutamsupport. Na kaa chini, piga hesabu zako. William Samoei Ruto alituibia. Tukue na Uhuru Muigai Kenyatta na timu zote. Sasa ati sasa Raila Amolo Odinga wamebaki wawili na Kalonzo Musyoka. Hiyo ni kama kuambia William Samoei Ruto tusiende kwa kura. We pita tu uende. Tuongee tu kweli. Kenya inataka strong. Tukiambia Kalonzo Musyoka tunataka watu wa Ukambani wote wakuje Jacaranda. In one day watu wote wamefika Jacaranda. Kenya itaki uoga. Kenya itaki uoga. Kenya. Kenya na sisi tumezaliwa Kenya, tunaishi Kenya, lakini mtu ametoka from nowhere.
Mtu ametoka Kongo ameingia Kenya, Burundi ameingia Kenya, anauza kahawa na njugu, ako na freedom kuliko wewe Mkenya, na anaweza kukupiga na wewe ndio usikwe na yeye atoke. Yaani watu wa nje wako na freedom Kenya kutuliko. Saa hii wasichana wetu inafaa wafanye, kuna watu wamesoma, kuna wengine wanaingia Kenya, watu wanatoka from nowhere, sana sana Uganda,
Na Sudan.
wanaingia Kenya. Wasichana wetu wapate kazi ya nyumba, au wanakuja wanafanya 3000. We Mkenya unajua pia mtu anaangalia penye ametoka. Uganda ukiwa na 1000 unajenga nyumba in Uganda. 1000 unajenga, ukiwa na 5000 unasimama MP.
Unasimama hata MCA.
Ukiwa na 6 5000 Uganda.
Wewe ni milionea Uganda.
Unanunua shamba na unajenga.
Hii serikali ya William Samoei Ruto kutoka 2022 hadi sasa tuko 2023. Uende wazimu ni wengi sana hii Kenya, na sio kupenda kwao. Sasa hii unaona mtu, for example sasa hii hata mimi nitachukua nani usiku wa manane na nichukue kikombe. Sema wewe, tuseme wewe ndio utakuwa kipofu. Mimi wewe utakuwa na kikombe na kushika mkono.
Ni mzuri na
Sasa unasema saidia, saidia, saidia. Serikali ya William Samoei Ruto. Juzi tumekaa hapa penye tumekaa, mtu anakuja na jambo mwingine ati oh, mimi ni kipofu tusaidie. Tukamwambia kwa saa hii hatuna. Unasikia anatuambia turudi lini? Kipofu anakuambia turudi lini? Na anakuambia tutapata hapa Jacaranda. Hapa na ni kipofu tutapata hapa Jacaranda. Mtakuwa tu ai, umejuaje hapa tuko Jacaranda? Na umejuaje tuko hapa?
Na ni kipofu.
Hiyo ni Kenya.
Shida pesa.
Sio kupenda kwao, ni uchumi iko juu. William Samoei Ruto angekuwa mjanja, angerudisha uchumi, Ruto angeingia apunguze bei ya gharama iende chini. Hakuna mwenye akaongea. Sasa hivi uko na watoto watatu. School fees ni 45,000. Na ametoa from 45, from 17,000 hadi 45,000. Sisi tukiongea sell
Subaru.
Subaru. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Na kitu cha mimi president mwenye tena term moja ni William Samoei Ruto.
Na tena na aibu.
Ruto ndiye anakuwa president ya kuenda term moja. Lakini tabia zake nitafanya nini? Aende nyumbani. Watu sio Wajaluo wanaumia peke yake, sio Wakikuyu wanaumia, sio Wakale wanaumia, kila mtu anaumia Kenya. Wacha tuambie serikali ukweli, ibaki ni ukweli. Wakenya wanaumia ni ukweli. Wewe umejenga nyumba nyumbani, Williams anakuambia anakujengea nyumba Nairobi na uko na nyumba Sago.
Na uko na nyumba. Na nyumba gani hiyo?
Wewe piga kili yako, Ruto akupe nyumba, uishi free. Williams uishi free.
Ni kama nataka kuwa landlord ya Wakenya. Ya Kenya mzima. Anataka kuwa landlord.
So tunajua vizuri, na ukae chini ujue mama ya president alikuwa anauza mayai.
Na wajibu.
Ruto tunaambiwa alikuwa anauza mayai na baskeli hii Kenya. Ruto alikuwa anauza mayai na kuku.
Na kuku.
Mama ya president anauza, wewe mama yako atauza nini? Kuna serikali ya Kenya. Sasa hii ukipata mtu amenona kama huyu jamaa, kitu ya kwanza sio Mkenya. Au wacha wewe ni Mkenya?
Half caste.
Ya?
Uganda na Mkenya.
Si umesikia?
Nanga kabila rafu
Na ndio maana amevaa aibu hivi.
Ndio maana amenona.
Ndio maana amevaa aibu hivi.
Kunanga kabila half caste.
Unaona eh?
Ndio maana saa hii ukipata mtu amenona sio Mkenya ama ni mtoto wa landlord. Wewe ni mtoto wa landlord.
Caretaker.
Wewe ni caretaker, si umesikia?
Sio kabila.
Wakenya wako na stress. Ukipata mtu amenona Kenya kama huyu jamaa sio Mkenya. Saa hii Kenya bora uishi, bora uishi, bora uishi, bora uishi.
Bora uishi. Hizi ni minyoo. Bora uishi. Yaani unalala ukipiga mahesabu. Nitatoka, yani umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi ikakuwa ni kazi. Na ukienda tao utafute kazi, upatikane na bag. Hiyo ni serikali ya Sakaja inakuweka ndani. Na ningependa kuambia Sakaja, Governor Nairobi, Bwana Sakaja, wakati tulikuwa tunaenda maandamano tulikuwa tunaambiwa in Nairobi tume lose 2 billion. Siku moja tume lose 2 billion Nairobi. Saa hii hatujaenda maandamano. Tunataka tuambiwe hatujaenda maandamano. Tukienda maandamano tulikuwa tuna lose 2 billion kwa siku moja. Na saa hii hatujaenda maandamano. Hii pesa imefanya nini? Hii pesa imefanya nini?
Na El Nino.
Tukadanganywa kuna El Nino. El Nino ya siku tatu.
Hiyo
Ruto akachukua pesa 95 billion.
Gachagua aliweka kwa koti yake.
Ati wanaenda kupanda miti. Miti. Abu niambie kitambo miti. Na ni miti tu hii miti hii ya maziwa hata isaidi.
Hata zingine zimekauka huku.
Na William Samoei Ruto miti yenye tulipanda, miti yenye William Samoei alitumia 95 billion kupanda, kuweka miti, karibu nusu ya miti zimeungua. Miti zimeungua. Which means angerudisha uchumi irudi chini hii pesa. Watu wangaumia. Lakini unatumia pesa mingi kwa vitu za bure yenye tusaidie.
Na kutravel travel kila saa. Kwani
William ako kwa kiti one, amekaa kwa kiti 1 year. Na nchi yenye William Samoei Ruto ameenda ni 35. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa president miaka 10. Miaka 10 Ruto nani Uhuru akuwa president. Alienda nchi ilikuwa 53 kwa miaka 10. Yaani William Samoei Ruto in 1 year ameenda 35.
na hajamaliza tano. Si atakuwa ameenda mpaka juu huko nini?
Venus.
Huko kutembelea au
Kwa space.
So na mimi Kenyatta alikuwa president, hakuongea mambo ya ID. Moi alikuwa president, hakuongea mambo ya ID. Kibaki alikuwa president, hakuongea mambo ya ID. Uhuru akakuwa president, hakuongea mambo ya ID. Williams ameingia kwa kiti. Kitu ya kwanza, ati sasa ukipoteza ID 1000. Ukipoteza ID 1000. Ukitaka ID mpya 2000. Serikali ya William Samoei Ruto ID unalipia ID, unalipia ID Kenya.
wale watanunua ni watu kama wakina hawa.
Ruto kushindwa na kazi, tafadhali mimi nakuomba tu kunyenyekevu. Uza Kenya. Uza Kenya, kila mtu pesa yake aweke kwa mfuko, aone mwenyewe, kila mtu ataona penye anaenda. Uza tu Kenya, kila mtu pea pesa yake na utupe 1 week. Utupe pesa na utupe 1 week. Kila mtu aone nchi yenye ataenda. Juu tumechoka kunyanyaswa, kila mara tunyanyaswa. Uchumi iko juu. Na kila mtu ulipiga kura unaumia. Ulipiga Ruto kura unaumia. Ulipiga Raila Odinga kura unaumia. Au kupiga kura unaumia. So bwana yetu president yangu mwenye nilipigia kura Honorable Raila Amolo Odinga, Daktari, Serikali, Simba, Kwach, Agwambo Thiring'inyi, Jowi, Simba, Odinga, Baba, Serikali, Agwambo, Baba yule serikali wewe.
Manuo ni pei. Engineer. Engineer. Utowi. Ndiko wakenya utoyo. Pidi kiburi. Kiburi manganga. Ruwaku wageti. Utoida muomo. Agwambo. Hey! Agwambo. Baba.
Baba yule sika uongee.
Ah, wacha.
Ongea. Ongea.
Nataka kuongea.
Ongea.